Pekee ni kushukuru kaka yangu Elihuruma Mabelya, ya mkurugenzi wetu wa jiji la Dar es Salaam, kwa kutekeleza maagizo ya serikali ya kuhakikisha fedha hizi ambazo Mheshimiwa Rais amezileta kwetu zisianze kutumika mpaka elimu itolewe. Nikupongeze wewe na timu yako, mmeweza kuzunguka kwenye kata zetu zote 36 kwa kuwashirikisha watu wetu, wajasiriamali wetu kutoka kwenye mitaa yote 159. Hivyo naomba mniunge mkono tumshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu sisi wa Ilala kwa kushirikiana na taasisi nyingine tutoe mikopo ya zaidi ya bilioni 14. Ni halmashauri pekee Tanzania inayokwenda kutoa mikopo mikubwa kuliko maeneo mengine yoyote katika halmashauri zote hapa Tanzania. Hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais ametambua halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ni halmashauri pekee ambayo ina watu wengi kuliko halmashauri yoyote Tanzania. Idadi yetu kwa mchana ni zaidi ya milioni 3. Usiku tuko milioni 1,600,000. Hivyo kazi tunayofanya Ilala ni kubwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Wilaya yetu ya Ilala inatoa mikopo kwa wanaofanya biashara katika eneo la Ilala. Haitoi mikopo peke yake kwa wanaolala. Jitizame wewe mjasiriamali ulio mbele yangu. Wengi mnatoka nje ya wilaya ya Ilala. Lakini mnapokwenda mbele ya mkurugenzi kuomba mikopo, mkurugenzi anawauliza mnafanya biashara wapi? Nilimuuliza kakaangu Malecha, unakopa katika halmashauri yetu, wewe unalala wapi? Akasema mimi mdogo wangu mimi na wake wawili. Sasa sijui ni kweli, nitamuuliza tena baadaye hiki alichoniambia ni kweli. Lakini hao wake wawili wote wako nje ya wapi? Ya Ilala. Lakini anapatia mikopo wapi? Hapa. Ukienda soko letu la Kisutu ili hapa, wako mama zangu ambao tunafanya biashara hapa, mama lishe. Tunapata mikopo, lakini pia sio lazima tunatoka wapi? Tunatoka Ilala. Ilala tunaangalia wapi unapofanyia nini? Unapofanyia biashara yako. Nikushukuru sana mkurugenzi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha nyingi sana kwenye wilaya yetu. Leo hii tunakwenda kutoa elimu. Kwa nini elimu? Tunaamini tumepewa fedha nyingi sana za mikopo. Huwezi ukampa mtu fedha bila kumfundisha namna anavyokwenda kutumia mikopo yake. Ni imani yetu mafunzo ambayo tutakayokwenda kupata leo na kesho yatatusaidia watu wetu na wafanyabiashara na wajasiriamali kukua, kustawi kiuchumi. Ni imani baada ya mafunzo na baada ya mikopo mtabadilika, ili wale wanaokwenda kukopa waweze kurejesha fedha zao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.